Narudia kwa mara ya tatu. Men, do not step into a single mother's life if you're not ready to be a step. Yaani wanaume, usijaribu kuingia kwa maisha ya single mother kama wewe mwenyewe hauko tayari kukuwa stepfather. If you're not ready to be a step, do not engage yourself. Na mara nyingi nawaona wanaume huku nje tuko na tabia mbaya mbaya. Wewe unaenda kupretend umeona single mother ni mrembo, unaona ako na pesa, unaona sijui ako na mwili yenye unapenda, ako na urembo unapenda, wewe unajisukuma pale ndani. You are going to focus on the woman and you're forgetting that is a child who actually needs that love as well. Now, if you're not ready to love a child who is not yours, do not commit to the mother. Na huu ndio ukweli wa mambo. Kama unajua hauko tayari kupatiana penzi la kutosha kwa huyo mtoto kama baba yake, wewe kama mwanaume tafutana na mwanamke single, oana na yeye. Si rahisi kupenda mtoto ambaye haujazaa. Si rahisi kupenda mtoto ambaye hajatoka kwenye uzazi wako. Si rahisi kulea mtoto ambaye hauna historia ya kidamu na it is not easy. Let me tell you something. It is easier to love a child who is biologically yours, but it takes 2 times the energy to love a child who is not yours. Na mimi leo kama mwenyekiti wa chemba ningependa kuwakashifu vilivyo wale wanaume ambao wanatumia watoto wa single mothers ili kukatia single mother. You are not a man enough. You are a failure.